الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستزيده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehma na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusiana katika kadhia nzima kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nitangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Kisha tuzingatie kwamba tupo katika siku za mwezi mtukufu wa Muharram. Muharram ni miongoni mwa mwezi mtukufu kama walivyoeleza wanazuoni katika maelezo yao mengi sana. Leo ikiwa ni miongoni mwa siku ambazo tunaelezana habari za dini yetu, na mada ya leo ni asbabu rifa min alkitabi wassunna. Bila shaka tunapoishi duniani ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba kila mmoja anataka katika maisha ya dunia, lakini juu kweli hapana. Baada ya muda mchache, miaka hata 60 haifiki, hata 70 haifiki, mtu yule anakuwa chini chini kuliko chini, asfala safilin. Ndugu zangu, kuwa juu alrifa ndiyo mwenendo wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe waja wake. Hata mitume wako waliokuwa juu na wako waliokuwa chini yao. Mwenyezi Mungu anasema tilka rusulu, hao mitume, faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao juu baadhi yao. Maana kwamba wengine wako juu na wengine wako chini yao. Kwa hiyo si jambo la ajabu kwamba kuna wengine wako juu. Hapana, huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, mpaka mitume wake wengine wako chini, wako juu na wengine wako chini. Akasema tena Mwenyezi Mungu, walaqad faddalna ba'da an-nabiyina ala ba'd, kwa hakika tuliwanyanyua juu baadhi ya mitume juu ya wengine. Si jambo la ajabu. Akamwambia Nabii Idris, warafa'nahu makana aliyya, tukamnyanyua Idrisa akawa juu, pala pa juu. Kadhalika akamsema katika Ibrahim, wa tilka hujjatuna, hizo ni dalili zetu, atainaha Ibrahima ala qaumihi, tumempa Ibrahim kwa watu wake. Akasema narfa'u darajati man nashau, twamnyanyua akawa juu tumtakaye. Ndugu zangu, hawa ni mitume, sikwambii sisi waumini, hawa mitume Wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Ndugu zangu, hata wanachuoni vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Muhammad, waulize waambie, unadhani watakuwa sawa, watakuwa sawa wenye kujua na wasiojua? Haiwezekani hata siku moja, haiwezekani siku moja. Mwenye kujua hawezi kuwa sawa na asiyejua. Mjinga atabakia kuwa mjinga hata kama atajikweza, kwa sababu miongoni mwa ujinga ni kujikweza. Miongoni mwa sifa ya mjinga ni nini? Ni kujikweza. Ndio sifa miongoni mwa sifa ujinga. Asipojikweza mjinga, basi ndio kajitambua. Asiyejitambua mjinga anajikweza. Kwa hiyo hata ajikweze vipi, maadhali hana elimu, atabakia kuwa chini, ataadhirika. Ndio maana Allah akasema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Akasema tena, yarfa'u llahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu atanyanyua walioamini kwenu, walladhina utul ilma darajat, na atawanyanyua wenye elimu kwa daraja nyingi sana, darajat, daraja nyingi sana. Ndugu zangu, hii yote ni introduction katika kuingia tukitaja sababu za rifa, sababu za kuwa juu. Tukitaja tukimaliza tutamaliza, pengine tutataja sababu tatu au tano au saba, itategemea na wakati wetu. Vile vile Mwenyezi Mungu ananyanyua waumini, yaani ile kuwepo kwa muumini tu tayari ujijue kama una cheo mbele ya Mwenyezi Mungu. Ile kuwa muumini tu, wa man yati rabbahu mu'minan qad amila salihati faulaika lahum darajatu ula, na yule ambaye kwamba atamwendea Mwenyezi Mungu, maana ni kwamba jitahidi sana usije ukafa ile uwe Muislamu. Ukifa hali ya kuwa na imani yako, Mwenyezi Mungu anakwambia wazi kabisa kwamba wewe utakuwa utakuwa juu. Wa man yati mu'mina, wa man yatihi mu'mina, yule ambaye kwamba atakuja kwa Mwenyezi Mungu alikuwa mu'min, qad amila salihati, katenda mema, faulaika lahum darajatu ula, hao watakuwa na daraja za juu. Na katika sio waumini kuna tofauti vile vile. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anauliza, afanaj'alu muslimina kalmujrimina, hivyo unamfanya mtu Muislamu kama jitu shenzi, jitu ambalo linafanya maasi. Malakum kaifa tahkumun, na vipima vipi nyie katika vipimo vyenu? Akasema tena, afaman kana mu'mina kaman kana fasiqa, jitu linazini, jitu linaiba, jitu linadhulumu, utamfananisha na muumini? Haiwezekani. Sasa haiwezekani. Kisha akasema, unzur, angalia, kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, namna gani tunawanyanyua baadhi yao juu ya baadhi yao. Lakini wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, tambueni waumini kwamba akhera huko ndiko kuna kunyanyuliwa kwelikweli, akbaru darajat, kuna level kubwa zaidi, wa akbar tafdila, na kuna utukufu zaidi. Hapa duniani aweza mtu akaishi maisha kidogo kwa yake. Muislamu maskini ya Mungu anaswali swala zake tano, anakula anachokipata kidogo, anakaa hapa lakini anajidhania, lakini yule bila Mwenyezi Mungu ndio mwenye cheo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba wal akhirah, na huko mbele akhera, akbaru darajat wa akbar tafdila, huko ndio kuna mambo makubwa kabisa, mambo ya kunyanyuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya utangulizi wa mada ilikuwa ni introduction ya hali halisi tunavyoishi, na tumetoa mifano mingi sana, hata vyama vya siasa tumetoa mfano wake. Huku kuna chama fulani wanaeleza sera zao ili wapate kuwa juu, mpaka na mtu asema sana nani nani juu, nani juu, mpaka wengine katika vyama vya kusaidiana, katika vyama vya mikoba nini, mtu anaambiwa fulani baba yao, baba yao, maana ndio yuko juu yule, ndio yuko juu, maana anapandishwa pengine pale kwa pesa pesa wale wajumbe, pengine nani alishia hapa na pale, apate kuwa juu. Nukta ya kwanza ilikuwa ni hii hali halisi. Nukta ya pili tumezungumza hapa namna gani Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo alotawala jambo hili la kuwanyanyua viumbe na kuwashusha, katawala yeye. Akasema Mtume wetu, almizan biyadillah, kipimo cha kunyanyuliwa katika milki ya Mwenyezi Mungu.
Si muumini fi sijjin, wewe mtu huyu atakuwa motoni, atakuwa motoni chini kabisa. Lazima mtu awe muumini. Ndio maana tunasema ile aya, wa man yati rabbahu mu'minan, atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu hali ya Muislamu mu'min, kad amila salihati fa ulaika hum darajatul ula, hao wako katika daraja ya juu. Mu'min nini? Atakayeamini Mwenyezi Mungu na akatenda matendo mema. Imani peke yake sio sawa, hakuna imani bila vitendo. Alladhina amanu wa amilu salihat, imani iliambatana na matendo mema, hapo mtu huyu atakuwa juu, atakuwa juu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wangapi wako juu hapa duniani wanaonekana wanyonge, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni watukufu mno, watukufu mno mbele ya Mwenyezi Mungu. Anasema Imam Tabari katika tafsiri yake rahmatullahi alayhi, walikulli darajatun mimma amilu walikulli haulai fariqain, makundi mawili haya, fariqun yu'minu billahi subhanahu wa ta'ala, kuna kundi la Mwenyezi Mungu wakatenda mema, wakawatunza wazee wao, wakasipiga sifa za Mwenyezi Mungu, hao watakuwa upande mmoja, na kundi la pili ni watu ambao kwamba wamekwenda kinyume na haya, kwa maana kwamba wakaabudu wazee wao, wakawadharau wazee, hakuna matendo mema, hao watakuwa chini. Na si mageni haya, si mageni. Wakati Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokwenda katika kuikomboa miji ya Sham, alipatana na sahaba anaitwa Amir Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Wanatoka wakenda wakafika njiani, Omar akavua viatu. Abu Ubaida akamlaumu, kwa nini unavua viatu? Tukifika watatudharau hawa, wataona kwamba huyu amiri mwenyewe mguu chini, watatudharau. Hapa Sayyidina Umar akasema maneno makubwa sana ambayo ndio moja katika muhimu ya muda wetu. Akasema hivi, kunna adalla qaumi, sisi tulikuwa watu dhaifu. Maanake watu wa Maka walikuwa dhaifu, walikuwa wachunga ngamia, wanakula mikate mikavu, wanafanya biashara zao majangwani, hakuna mtu anawatizama chochote chochote, lakini mara wamekuwa juu. Akasema Umar, kunna adalla qaumi fa'azana Allahu bilislam, tulikuwa si wadhalifu, lakini Mwenyezi Mungu akaja akatunyanyua kwa Uislamu. Fa in talabna al-izzata ghairihi au famahma ibtaghaina al-izzata ghairihi fi ghairihi, tukitafuta kuwa juu katika utukufu wasiokuwa Uislamu, adallana Allah, Mwenyezi Mungu atadhalilisha. Adallana Allah, ndio Waislamu wa leo. Akitaka mtu kuwa juu kwa sababu kata nywele pani, Mungu atamdhalilisha. Akitaka kuwa juu kwa sababu ya kuwa makafiri, Mungu atamdhalilisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameunyanyua umma huu kwa sababu ya Uislamu. Anasema kwamba tukitaka sifa na kuwa juu kwa njia nyingine sio Uislamu, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha. Adallana Allah, anasema hadithi ya Imam al-Hakim na Sheikh Albani pia amesahihisha hadithi hii ya kwamba Umar anasema sisi ni watu ambao Mwenyezi Mungu katunyanyua na kututukuza kwa sababu ya kufuata Uislamu. Tukitafuta kunyanyuka ulimwenguni kwa namna nyingine sio Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha, tutakuwa chini. Kwa hiyo ndugu zangu, njia ya kwanza kabisa kuwa juu ni mtu kuwa muumini, kuwa Muislamu. Ya kwanza kabisa. Nitajitahidi kwa haraka kwa sababu tusije tukapitisha muda. Athani, sababu ya pili katika sababu za rifa, al-ilm, ni kuwa na elimu. Ni kuwa na elimu. Katika kila society wenye elimu wanakuwa juu. Katika kila society, katika kila watu, katika kila jamii wenye elimu wanakuwa juu. Elimu ndio asili ya kila kitu. Hawezi mtu kusali bila kuwa na elimu, hawezi mtu kufunga bila kuwa na elimu, hawezi mtu kwenda hija bila kuwa na elimu, hawezi mtu kusucceed katika nyanja yote katika dunia bila ya kuwa na elimu. Elimu ni kila kitu. Ndio maana Allah akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat.
Kwa kuwa na elimu ndio mtu anakuwa juu, kama ilivyokuja katika muallaka alivyotia taaliq Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Mtume akasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, yarfau bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu anawanyanyua kwa kitabu hichi Qur'an, watu wanakuwa juu kwa Qur'an. Qur'ani ni nyenzo ambayo kwamba Allah anaitumia kuwapandisha watu, wa yadau bihi akharin, na Mwenyezi Mungu kwa kutumia Qur'ani anawashusha watu wanakuwa chini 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 kabisa. Ukimwona mtu amekuwa engaged, ameingia katika mambo haya ya Qur'ani, anasoma Qur'ani, anaingia labda katika mashindano, labda anaandaa, labda anashiriki katika njia moja nyingine, labda pengine anasomesha, labda kaingia katika mambo kama haya, tambua huyu mtu yuko juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu, mbora mwenye juu kabisa ni yule ambaye kwamba amejifundisha Qur'ani akafundisha wengine. Mbora sio rais wala waziri wala nani. Ule ni utukufu wa muda, utukufu wa kupewa na watu, watakupandisha, na baada ya muda ukimalizika unakuwa chini, hata utajulikani kabisa, utajulikani kabisa. Wako wapi marais waliopita? Kuna mtu anawataja? Hapana, hakuna mtu anawataja. Lakini mwenye ilmu aliyehifadhi Qur'ani tahfidha, akaifanyia hifadhi na akaifanyia kazi Qur'ani, akaifanyia amali za Qur'ani, basi huyu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakuwa juu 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 mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo la pili ni mtu kuitumia elimu kwa kuwa juu. Mtume akasema man salaka tariqan, mtu ambaye kwamba akajiengage, akaingia akashikamana na njia ambayo kwamba yaltamisu fihi ilma, njia ile inashikamana na elimu. Labda kuna darsa once a week, akasema mimi never miss darsa hii, akili yake katika darsa hii, huyu kaingia katika elimu, au mara mbili kwa wiki au mara tatu au hata mara moja, lakini akili yake ipo anafuatilia. Basi Mtume anasema nini? Mtume anasema salaka tariqan, mtu kama huyu ameshikamana na njia kwamba yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu tariqa, Mwenyezi Mungu anamwepesishia njia ila aljanna, ya kwenda peponi. Allahu akbar. Mtu ambaye kwamba anashiriki katika majalisi elimu, majalisi dhikri kama hizi na nyinginezo, ajitambue kwamba Mwenyezi Mungu kampa nafasi ya kwenda peponi kwa njia nyepesi bila ya kujua. Tayeb. Kwa nini kwa hivi? Wa inna almalaika, tunasema hakika malaika la tadau ajnihataha ridha li talibi ilm, mwenye malaika wanatandaza mbavu zao na kuwaombea dua wale watu walio katika harakati ya elimu kama hivi. Sasa wewe fikiria, unakwenda kuomba dua kwa shekhe, shekhe niombee dua na hivi na hivi na hivi na hivi, na mashehe ndio sisi wengine, ukienda dua akwambia basi mdomo mtupu bana. Sasa mimi shekhe, omba, ongea basi. Sasa wewe kama ndugu wewe, lakini mtu mwenye akili yako unaelewa, anakwenda mtu kwa shekhe, shekhe, nimekuja na shida na matatizo kadha kadha, naomba dua. Shekhe anakuuliza unataka dua? Unataka dua? Nasema unataka dua? Nasema hivi, wewe unataka dua? Sasa wewe kama mjinga mjinga uelewe, nataka dua, anakwambia unataka dua? Nadhani najua maana yake. Sasa huyu ni binadamu kama wewe, lakini kumbe kuna njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kaweka, malaika wanakuombea dua, viumbe ambao kwamba hawajapata kumwasi Mwenyezi Mungu hata siku moja, wanatumia biashara watu kumwomba Mwenyezi Mungu, watakuombea dua wewe ukikaa katika harakati hii. Ndio maana tunasema kwamba utakuwa juu, utakuwa juu. Pengine huyo shehe utakapoomba dua, huyo ustadhi, huo mdomo ambao ataomba dua, ushabusu mashauri ya wanawake, ushagusa chupa za pombe, ushatoa matusi, ushakashifu watu, Ambaye kwamba akiitwa Bal'am ibn Abra, ambaye Mwenyezi Mungu anasema tulimpa elimu mtu huyu akahifadhi aya za Mwenyezi Mungu, lakini baadaye akaziacha, akaacha elimu. Allah anasema walau shina la rafa'nahu, tungelitaka tungemnyanyua biha kwa aya za Mwenyezi Mungu. Ina maana mtu ukimwona na elimu katika kifua chake, ana Qur'ani, ana hadithi, ana kitu kadha, jua huyo Mungu amnyanyua, kwa sababu Allah anasema walau shina la rafa'nahu biha, tungelitaka sisi tungemnyanyua huyu kwa hizo aya za Mwenyezi Mungu katika kifua chake, walakinahu akhlada al-ardi wattabaa hawa, lakini huyu alishikana na nini? Na ardhi, na akashikana na dunia, akapata matamanio yake, akapotea. Siku ya Kiyama, ndugu zangu, tumetokea katika hadithi ya Imamu Tirmidhi ambaye ameisahihisha kama Sheikh Albani, anasema kwamba yuqalu liqari al-Quran, siku ya Kiyama patasema aambie msomaji Qur'an, iqra warattil kama kunta turattil fi dunya. Bwana wewe, sasa unatakiwa hapa simama au kaa kitako usome kama ulivyokuwa unasoma duniani. Si wewe Muislamu, Qur'an ndio kitabu chako. Sasa leo hapa tusomee iqra warattil, tena usome kwa taratibu. Hapa hatutaki mambo ya iza jaa nasrullahi araaita allazi yukazzibu bidini inna a'tainaka al-kautsar. Hapa hatutaki warattil al-Qur'ana tartila. Hapa kamalizia isome Qur'ani kwa ahkami zake. Msomaji lazima aingie deep katika ahkami, ajue anaposoma Alhaqatu malhaqa, hapo atuambie hii alhaqa kama nimevuta hii ni mada gani, ni haraka ngapi zinakuwa mada hii? Qur'ani haisukumisukumwi tu. Au mtu aliposoma wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa, tueleze bwana, hapa kuna hukumu gani? Hapa kuna idghamu mutamathilaini, kuna idghamu mutakaribaini, kuna idghamu mutajanisaini, au kuna ikhfa'u, au kuna iqlabu, au hapa kuna hukumu gani? Hapa kuna mada gani? Kuna madulini. Hii unasema alhaqa ni mada gani? Madu lazimu, madu linu, madu muttasilu, mada gani hii? Mpaka utaje. Si masuala kujiamulia kwamba navuta, hapana, hiyo sio nyimbo. Na hiyo ndio maana wanasema Qur'an tartila, isome Qur'ani kwa hukumu zake, kwa sheria zake. Siku ya Kiyama mtu ataambiwa iqra warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka, hakika cheo chako, daraja yako, inda akhiri aya taqra, kuingia aya mwisho ndio utasoma. Hapo tena ndugu zangu, hapo tena itakuwa kuna mtu atasoma sura zake, yeye kazoea sura zake, kahifadhi msahafu mzima. Mathalan atakapita mtu min al-Fatiha ila an-Nas, atakwenda zake anateremka tu, Al-Baqara anakuja, Al Imran anakuja zake, anakuja An-Nisaa, anakuja Al-An'am, anakuja Al-Araf, anakuja Al-Anfal, anakuja Tauba, anatiririka mtu kama mtu kapanda meli, halafu kapigwa na mawimbi anatapika, Qur'an inatoka. Na wako wengine wamehifadhi juzuu 10, yeye kaanza katika sura Yunus anapeleka chini au At-Tauba. Wako wengine wana juzuu 20, wako wengine juzuu zake mbili, qad samia Allahu na Tabaraka au Tabaraka na Amma, atasoma. Wako wengine wenzangu na mimi, anajua sura za kuswalia mpaka jina akazipa sura za kuswalia. Subhanallah, kwani sura nyingine kuswalia si sura za kuswalia? Nikuchekesheni kidogo, maana naona mko very serious sana. Katika mwaka 92 nilikuwa imamu katika msikiti wa Makonde, nilikuwa imamu pale. Sasa nilikuwa kijana wakati huo sana, nilikuwa na miaka 26, 26, hata ndevu sina, ni kijana shabab. Kwa hiyo nikiwa nikiingia katika kibla, sura zangu mimi ni zile kubwa kubwa tu. Nikiingia pale maana nasoma Tauba, Anasema hivi, ilikuwa nikiingia katika kibla sisomi hizi sura za kuswalia zinazoitwa sasa hivi. Mimi nikifika pale, yasalunaka anil anfal qul anfal, huko napita huko. Nimekosa kidogo bara'atu rasuli, huko napita huko. Nimekosa kidogo ahasiba nasu, huko ndio nakupita nini huko katika sijui watini wa duha katika nashra, huku mimi sigusi kabisa. Sasa yule bwana akapita katika ile bazara hawa, anawaambia wale wazee wa jamani, huyu kijana mimi simuelewi, kwa nini anasoma sura mpaka katika safu hazimo, hata sijui amezitoa wapi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa sababu gani? Kwa sababu kusoma zile sura za kuswalia anazijua yeye. Sasa ni mtihani ndugu zangu. Kwa hiyo siku ya Kiyama kama mtu asome, mtu anakuja kwa yeye hajui zote, atasoma anachokijua, inapoinaka tu Allahu ahad atasoma. Na kuna mwingine yeye alikuwa maisha yote anakaa ni maimamu, imamu anasoma yeye pia amin, hajui kitu. Hapo ndipo atakapoulizwa, malaika watamuuliza, la daraita wala talaita, wewe mtihani mzima katika Qur'an, kifua chako hakuna Qur'an, hujui kusoma na huwezi. Kwa hiyo Qur'ani ndio miza, Qur'ani ndio kipimo Mwenyezi Mungu akiweka siku ya Kiyama kupandisha mtu daraja kwenda katika juu. Hii ni sababu ya pili ambayo ni kama hiyo. Sababu ya tatu, ndugu zangu, ni sunna. Atapandishwa mtu kwa sababu ya kufuata sunna ya Mtume. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mtume akasema katika hadithi ya Imam Tabarani ambayo iko katika Hilyatul Awliya, ametaja Ibn Ilm katika kitabu chake, Mtume amesema almutamassiku bisunnati, yule ambaye kwamba anashikamana na mwenendo wangu, inda fasadi ummati, katika nyakati ambazo watu wameharibika, basi mtu kama huyo lahu ajru shahidi, ana ujira wa shahidi. Ana ujira wa nini? Mbona hamuongei jamaa, msikilize. Ana ujira wa nini? Namjua shahidi ni nani? Ehe, wewe kuna hospitali sasa hivi ukiona malaria, ukipeleka kidole hivi akichoka unaruka hivi, na wengine unapiga taratibu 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 taratibu, mwili huo fanya sana mwili kile kishindano kidogo, unajua cha malaria, basi unamkabidhi alafu unaangalia taratibu, mwili huo unajua sio kitu kutoka kuzoea, alafu ile ndugu yangu sindano, shahidi anachoma mkuki wa paja au wa kiuno na anainuka anachomoa anapiga tena. Huyo ndo shahidi. Sasa Mtume anakuambia kwamba mtu ambaye kwamba akashikamana na sunna yake ana ujira wa mtu huyu. Sijui mnanielewa ndugu zangu eh? Pima kipimo cha sindano ya malaria na kipimo cha mkuki. Anapiga mtu mkuki wa paja, anakamata mwanamke anachomoa, alafu mkuki ule ule anamchoma yule kafiri. Huyo ndo shahidi ndugu zangu. Sasa Mtume anakuambia hivi, mtu ambaye kwamba ameshikamana na sunna yake ana malipo ya shahidi. Malipo ya shahidi, shahidi ndugu zangu akifariki moja kwa moja peponi. Sio yeye tu, anapata nafasi ya kuombea watu wake, babake, mamake, ndugu yake, mke wake, shemeji yake, hapa anaombea nini? Mtume akasema watu wanaombea. Huyo ndo shahidi. Utapataje hayo? Utapata kwa kushikamana na mwendo wa Mtume. Sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi anasema katika maneno yake, anasema kwamba man ahabba sunna, mtu ambaye kwamba anapenda mwendo wa Mtume, falahu nasibun, huyo ana sehemu min qawli Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikraka, tutanyanyua utajo wako. Kila ambaye kwamba anapata sunna. Na nini kupata sunna? Ni hivi tu, kuingia msikitini, kuswali rak'atayn kwa kitabu, kusikiliza darasa, usikubali maneno ya kheri yakupite. Hivyo ndio Kufuata sunna. Ya kwanza ni nini? Imani. Ya pili ni nini? Ilmu. Ya tatu nini? Sunna. Sasa ya nne, atawadhu, ni kuwa mnyenyekevu. Ya nne ni nini? Atawadhu, ni kuwa mnyenyekevu. Mtume akasema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah. Allahu akbar. Mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamnyanyua. Yaani hii ni sababu nyepesi kabisa kuliko zote. Kuwa mnyenyekevu kwa wazee wako, kuwa mnyenyekevu kwa viongozi wako, kuwa mnyenyekevu kwa mashehe wako, kwa sababu mashehe wanasimama makamu ya maulama. Alulama warathatul anbiya, maulama ndo warithi wa mitume. Kuwa mnyenyekevu kwako, kuwa mnyenyekevu kwao katika mambo ya kheri, kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Achana na kiburi. Kiburi hakina faida yoyote katika dunia wala akhera. Kwa hiyo Mtume akasema man tawadha lillah, akasema katika nyingine wa ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah, hakuna mtu ambaye kwamba akajiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Na hapa wanawake na wasia vile vile, unatakiwa kuwa mnyenyekevu kwa mumeo. Kila mwanamke ambaye kwamba ni mnyenyekevu kwa mumewe, Mwenyezi Mungu anamwinua. Sababu ya wanawake wengi kuingia peponi ni kutana na nani? Waume zao. Na sababu ya wanawake kuingia motoni ni kwenda kinyume na nani? Waume zao. Very simple. Very simple. Taa ya mume na sio taa, maana kuna taa na kuna unyenyekevu. Kuna taa na kuna unyenyekevu, ni vitu viwili tofauti. Taa ni mume amekuja kumwambia bwana, chakula tayari, anakwenda kula. Lakini unyenyekevu ni kuja kumpelekea au kumpelekea mume wangu, tafadhali chakula tayari, au hii chakula au haya maji. Usisubiri mpaka ule mtu akija. Mwenyezi Mungu Jalla waala alimpelekea salamu Khadija kwamba ataingia peponi kama chakula pepo. Sababu gani? Kwa sababu ya unyenyekevu wake bila Mtume. Basi hakuna la ziada. Khadija hakuwa katika kupigana jihadi wala lakini alikuwa ni hivi mnyenyekevu wa kupita kiasi kwa Mtume kwa kila namna, mpaka Mtume kawa wake chungu nzima, lakini kila mara akakuja nani? Khadija, Khadija, Khadija. Kwa hiyo sababu ya nne, atawadhu, kuwa mnyenyekevu. Sayyidina Ali anasema tawadhu, kuwa mnyenyekevu, takun kanajmi, utakuwa kama nyota, la linadhiri, inamwangazia mwenye kutazama, safahati ma, na kumwonyesha weupe wa maji, wa huwa rafiu, lakini ile nyota iko mbali kabisa. Si unafahamu kama huko Sayyidina Ali asema hivi, kuwa mnyenyekevu, tawadhu, kuwa mnyenyekevu, utakuwa ni kama nyota iliyokuwa juu inamulika chini katika maji. Mtu anaona maji safi, lakini mtu katika nyota. Huo ndio unyenyekevu. Bali wala takun, akasema usiwe kadukhani, kama moshi. Moshi yani nafsihi, moshi kutoka unajipandisha wenyewe juu, fidhakana huwa, lakini haliyakuwa uko chini. Moshi unajipandisha wenyewe juu, lakini haliyakuwa hakika uko chini. Wakasema wenye kujua, mathalu shajari idha jaat fiha thamar nazalat wa hanat martafa, kuwa mfano wa mti. Mti uko na matunda mengi ndio unakwenda chini ili watu wapate kuchuma, sio uko na matunda mengi unakwenda juu watu wapate. Hiyo ndio hicho ndio kiburi. Yaani kiwa ukiwa na kitu kile, uko na elimu kile, uko na mali, basi uwe karibu na watu zaidi, usiwe mbali nao. Uwe kama mti, kila uko na matunda mengi unakwenda chini ili watu wapate kuchuma, sio unakwenda juu watu wapate tabu. Hiyo ndio maana ya tawadhu. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna haqqan ala Allah azza wa jalla, hakika ni haki ya Mwenyezi Mungu mtukufu, alla yartafi shay'un min ad-dunya, chochote duniani kinanyuka kati ya Mwenyezi Mungu, illa wada'ahu, Mwenyezi Mungu anakiweka chini. Hapa duniani chochote kinachonyanyuka Mwenyezi Mungu anakiweka chini. Hiyo ndio haki ya Mwenyezi Mungu. Hadithi sahihi amepokea na Abu Daud na amesahihisha Sheikh Albani vile.
Mutawadhiina laisa mutakabbirin. Luqman, mzee Luqman katika Qur'an anatuambia, alimwambia mwanawe, wala tusawid khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, mwanangu usiwakate watu jicho, usitembee katika ardhi kwa majivuno, Mwenyezi Mungu atakuweka chini. Kwa sababu ya ngapi tunasema hii? Ya nne ni unyenyekevu. Mtume amesema inna Allah ta'ala auha ilayya, Mwenyezi Mungu aliniwahi an tawadhu, jamani, kuweni wanyenyekevu, hata la yabghi ahadun ala ahadi, mpaka ifike pahala hakuna mtu anamfanyia mwenzio jeuri. Kila mmoja mnyenyekevu, kila mmoja mnyenyekevu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Wala yafkhar ahadun ala ahadi, wala kuna mtu anafahari kuliko mwenzie. Ndivyo inavyotakiwa. Leo hii ajabu, shekhe, utakuta watu anajifakharisha mtu kwa kabila yake. Wewe nini akhi wewe? Kabila unachagua mwenyewe, unachagua wewe. Mpaka ndugu zangu, katika jambo la kijinga katika karne hii tuliokuwa nayo, miaka 1450 na ngapi na 46 tangu Mtume kaja mpaka leo bado kuna watu wajinga wanajifakharisha kwa rangi zao, bali wengine kwa kabila lao. Mtume akasema la fakhra maana, hakuna ufahari kuliko unyenyekevu. Kama ni fahari, jifaharishe kwa tabia zako, sio kwa rangi yako wala kwa kabila yako. Hakuna kitu kama hicho. Na kama ingekuwa kabila ya mbeba mtu namna hiyo, basi Abu Jahal na Abu Lahab wangekuwa mbele, maana wa Quraysh wale. Abu Lahab mjomba wake Mtume, ami yake Mtume, lakini Mwenyezi Mungu akasema nini? Atakwenda motoni. Kwa hiyo tuwe na hadha sana, tuwe na hadha sana. Mmoja katika swali akasema, wama wallahi ma jalastu majlisa wa ara nafsi asgharu min qaumi, hakuna hata siku moja nilitoka katika sehemu kama hii nikajiona kwamba mimi hapa watu wote wana elimu, mimi ndo mdogo mdogo hapa. Basi illa isipokuwa kharajtu wa ana alam, natoka pale hali ya kuwa na elimu nimejua. Wama wala dakhaltu majlisa, wala sijapata kuingia katika majlisi ya siku moja. Wa ara nafsi anni a'lam, na nikajiona mimi ndio mwenye kujua katika majlisi. Unajua watu wako wengi, ukiingia pahala ukaona kwamba hawa ndio nani, hao wote kuna mwenye elimu hapa, anakaa yeye anajiona kama ndio ana elimu kuliko wote wale. Basi Mtume huyu bwana anasema illa kharajtu, isipokuwa kutoka pale, wa ana adnahu, mimi ndio nakuwa mdogo wangu, anakuwa hakiri kuliko wote wale. Ikiwa katika pahala jione wewe kwa chini kuliko walio chini, hapo ndipo utakapofanikiwa. Sababu ya tatu, zangu, na haraka muda umemalizika. Bisujud, asujud. Mwenyezi Mungu anawanyanyua watu katika kuwa juu kwa sababu ya sijida. Sijida tu. Na hii sijida ziko namna nyingi. Kuna sijida ya shukri, kuna kusujudu tilawa, kuna sijida mtu kakosea katika kusali, kuna sijida ziko nyingi, lakini zote ni sijida. Na Mtume akasema kumuhusia Thauban, ya Thauban alaika bikathrati sujudi, jitahidi sana katika kunini, kuleta wingi wa sijida. Na katika hadithi nyingine ya Rabia bin Ka'b al-Aslami aliyekuwa akimtumikia Mtume bwana, mara nyingi watu wakiondoka anabakia kwa Mtume, anabakia, je, bwana mimi nataka kuondoka, unasemaje? Nikuletee maji kitu kama anamwambia Mtume kila siku. Iko siku akabakia pekee, Mtume akamwambia, ya Rabia, ya Rabia, tamanna alayya, hebu taka leo kwangu, nimefurahi na wewe mwanafunzi wangu, sema unataka nini nikupe? Wataka nini Rabia? Watu wakadhani kwamba Rabia anataka labda hata huyo kwa mwalimu msikitini, labda anataka Mtume amwambie labda niozeshe mwanao, labda nipe leo lako, labda nataka kanzu, labda nataka. Hapana, hapana. Rabia alikuwa ni mtu mwenye nadhara, mwenye uoni wa hali ya juu kabisa, ana firasa, uoni wake duniani ni mkubwa zaidi. Akasema as'aluka murafaqatuka fi janna, Bwana Mtume, mimi naomba kuwa nawe peponi.
Ukitaka kuwa pamoja na watu wema, basi jitahidi sana kuwa unaenda sijida kwa wingi. Maana yake nini? Usije ukarukuu sijida tatu, sio hiyo bwana. Maana yake ni kwamba kuwa unaswali sunna mara nyingi, ndio maana yake. Na haya walifahamu waliopita kabla sisi, walikuwa wamefahamu haya. Anasema Ma'dan bin Abi Talha, lakini Thauban, nilikutana na huyu Thauban nikamwambia, akhbirni bi'amalin a'malu yudkhiluni Allah bil janna, hebu niambie bwana, wewe kana mtume, kitu gani nikifanya nitaingia peponi? Maana kuna kuswali, kuna kufunga, kuna mambo mengi. Hebu nipe dini, nipe jambo moja nikilifanya hilo ninaula. Anasema nikamwambia mara ya kwanza akanyamazia kimya, nikamwambia ya pili akanyamazia kimya, mara ya tatu akaniambia hivi, alaika bikathrati sujud, bwana wewe jitahidi kushikamana na kusujudu kwa wingi. Fa innaka, hakika wewe, la tasjudu lillahi sajda, utasujudu kwa Allah sijda moja, illa rafa'aka Allahu biha daraja, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja. Sallu ala nabi. Watu wangejua habari hii, nafikiri kila mtu hapa angemaliza isha angepiga hata witri 11 kwa hakika, kwa sababu kila ukisujudu ni sijda moja Mwenyezi Mungu anakunyanyua daraja, kila sijda moja. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka maia upamoja na mtume walishikamana nayo, na Mwenyezi Mungu anasema wa man yutii llaha wa rasul, na yule kwamba atamtii mtume na Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yule ambaye kwamba atamtii mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu wake, huyo atakuwa na mtume. Ina maana kuna possibility mtu akanyanyuliwa mpaka katika daraja wa pamoja na bwana mtume. Lakini kwa nini? Kwa kupitia asbabu rifa, sababu za kuwa juu miongoni mwao ni nini? Asijda. Na sijda, niseme kitu kimoja ambacho watu wengi watauliza. Sasa katika sijda tushukuru tunasema nini? Maneno ni yale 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 yale, subhana rabbiyal a'la. Katika sijda ya sala, katika sijda ya tilawa nasema nini? Zimekuja hadithi za dua tofauti, miongoni mwao subhanaka Allahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli, moja hiyo, na zile nyingine za kawaida. Hakuna dua maalum. Nyingine imekuja subuhun qudusu rabbul alamin, zimekuja hizo. Na kwa sababu muda umemalizika. Waliopita kabla sisi, wema waliotangulia, haya waliyafahamu ndugu zangu, baada ya kufahamu wakafanyia kazi. Al-Rabii, twende kwanza kwa mtu anaitwa Abu Muslim al-Khawlani, Abu Muslim al-Khawlani. Huyu ni katika wacha Mungu wakubwa kabisa. Ilisemekana siku moja watu walikuwa nyumbani kwake kutaka kuongea naye, wakafika wakakuta anaswali, wakakaa kumsubiri. Basi yule bwana aliswali rakaa 300. Rakaa ngapi ndugu zangu? Mbona mnaona wivu watakuongea? Rakaa ngapi ndugu zangu? 300. Wewe unaona wamekaa kusubiri, wewe wanasema hesabu bwana, vipi 2, 3, 300. Na baada ya kumaliza wakamwambia, je, tumekuja hapa kwa shida na wewe? Akasema, lau araftu, ningekuwa najua makana kwamba mpo, la insaraftu ilaykum, ningelikimbia. Kisha akamwambia, msione hivi, hakika inna khaira ma qaddama al-mar'u liyawm al-qiyama, hakika kitu kizuri ambacho atakwenda nacho mbele siku ya kiyama ni nini? Kathratu sujud, ni kusujudu kwa wingi. Na ndugu zangu, swala za namna nyingi. Kuna swala Mtume alisoma akafanya swala ndefu, Al-Baqara nzima na Ali-Imran rakaa moja, au rakaa moja Al-Imran alifanya hivi Mtume. Lakini pia kuna siku Mtume kasoma rakaa ya kwanza kul al-kafiruna, rakaa ya pili kul Allah, na ndio hapo sasa tunapata rakaa. Kwa hiyo waliopita kabla sisi walikuwa wanafanya siku, kuna siku mtu anasema leo siku ya kiyama, leo leo kiyama, anapiga Al-Baqara rakaa moja, Al-Imran rakaa moja. Na kuna siku anasema leo laila sujudi, leo ni siku kusujudu, kwa hapo mtu anapiga rakaa 100, 200, 300 na kadhalika, kwa sababu walifahamu maneno ya Mtume, alaika bikathrati sujudi, fanya wingi wa sijda. Watu wengi ndugu zangu, lakini Niseme mtaji mmoja tu, anaitwa Masruq Al-Ani. Huyu bwana alipohiji, basi ilikuwa kila akitoka anasali. Kwa hiyo hata kule kusinzia kwake anasinzia katika sala, katika sijda. Alikuwa ni hivyo. Said ibn Jubair anasema nimekutana na Masruq akamwambia, ya Aba Said, ewe Abu Said, ma baqiya shay'un, hapa duniani ninaona hapakubakia kitu kitamu na kizuri zaidi ya sijda. Basi naona raha vizuri, hakuna kitu kingine ambacho duniani hapa ninakiona kizuri zaidi ya kusujudu. Kwa hiyo uliopita katika siku kabla siku zangu walikuwa wakikesha katika kusujudu, kwa sababu walijua kwamba alama ya kunyanyuliwa ni sijda. Ndugu zangu, malize ya sita katika njia za kunyanyuliwa, alkalamu tayyib, ni maneno mazuri. Alkalimatu tayyib ni maneno mazuri. Mtume akasema katika hadithi ya Imam Bukhari, inna al-abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah, anaweza mtu akaongea neno moja, neno moja kutoka neno moja, neno lile Mwenyezi Mungu akaliridhia, la yuqim laha bala, yule mtu hata hajadhania, kaona kaongea tu. Kwa mfano, mtu katika mahala watu wanasema maneno, jamani, ye hapa tunaweza kupata msiba hapa, usifanye maskhara. Yule mtu akasema kwamba jamani, inna Allah la Mwenyezi Mungu hata siku moja hawezi kupoteza ujira wa waumini. Mwenyezi Mungu hawezi kutupa matatizo sisi. Basi jambo lile Mwenyezi Mungu akilipenda, Mtume akasema ananyanyuliwa, yarfa'uhu Allahu biha darajat. Mtume akasema Mwenyezi Mungu anamnyanyua mtu ile daraja nyingi sana. Kinyume chake aweza mtu akaongea neno moja tu, neno lile Mwenyezi Mungu likamkasirisha, basi yahwi biha fi nari fi nari, Mwenyezi Mungu akamtosa katika jahanamu chini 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 chini, akamtosa akamtosa. Kwa sababu gani? Neno moja tu. Sasa sisi tumezoea katika makahawa, katika maskani zetu, katika vikao, anaropoka mtu anaropoka, hajui kwamba kila anachosema kinaandikwa, kila anachokiongea kinaandikwa. Kwa hiyo anaweza mtu akasema neno moja tu, lakini Mwenyezi Mungu akamnyanyua juu, na neno lile lile kinyume chake Mwenyezi Mungu akamshusha chini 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 chini. Ndio maana Allah akasema qaulun ma'ruf, qaulun ma'ruf, neno zuri, wa maghfiratu rabbihi wa maghfiratu na msamaha khairun min sadaqati yatba'uha, ni bora kuliko sadaka ya mtu ambaye kwamba anatoa alafu akawa anasimulia. Akasema tena Mwenyezi Mungu, wa qul li ibadi Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, waongee maneno mazuri. Umekaa pale matusi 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 matusi, bwana wewe uchoki kutukana? Umekaa pale unasema mtu tu, na pengine mtu yule imamu au mwadhini, unamsema imamu, wewe huogopi Mungu? Umekaa pale wewe unamsaidia mtu, unamsema bwana, ujionee huruma. Hatari imefika pale mtu mpaka anapata tatizo, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu anakuja kwa mganga. Mara ngapi mtu anatembea anatembea, akifika pale kuna jiwe akijikwaa, basi ile jiwe anatoa bonge la tusi, anatukana mamake ile jiwe. Si mnafahamu jamani? Mnaelewa jamani? Mtu anatembea, kuna jiwe njiani kajikwaa, la haula wala quwwata, anachukua ile wakati pale atakosa nini? Subhanallah, au inna lillahi ilaihi rajiun, asema hivi, lakini ya amani, anatoa bonge la tusi kwa sababu ndio lililojaa mdomoni mwake. Huyu mpaka siku anakufa, huyu atakufa hali ya kuwa anatukana tu, kwa sababu kila chombo hutoa kilichomo ndani yake. Chungu cha maharage usitarajie Hadithi zimekuja nyingi zenye kueleza uzuri na namna gani Mwenyezi Mungu ananyanyua watu katika tabia njema. Mtume amesema, man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisa, yule ambaye kwamba Allah atamnyanyua na mpaka atakuwa karibu na mimi siku ya Kiyama ni nani? Ahasinakum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba mwenye tabia nzuri. Allahu akbar! Ina maana kuswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, yote haya kama huna tabia njema ni bure bileshi, bure bileshi. Mtu mmoja alimaliza kwa kisa, alikuja kwa Mtume kumuuliza jirani yake hodari, anasali, anafunga, anafanya kadha, anafanya kadha, mwanamke mmoja, walakinaha tudhina, lakini tabia yake moja, anamuudhi jirani yake. Anasali sana usiku, anafunga hodari kwa amali njema, anatoa sadaka, lakini anamuudhi jirani yake, tabia chafu. Mtume akasema huyo motoni. Ina maana nini misa? Misa ya kipimo ni tabia njema. Na kwa hakika sadaka imeletwa kwa ajili ya kuwafanya watu tabia njema. Zaka imeletwa kwa sababu ya kuwafanya watu tabia njema. Saumu kwa sababu ya watu tabia njema, mpaka hija vile vile. Amali zote, nguzo zote za Uislamu zimeletwa kwa ajili ya kuwafanya watu tabia njema. Hakuna chengine. Zimeletwa kwa ajili ya watu wawe tabia njema. Ukiangalia sala peke yake ya kwanza, Allah anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika sala yakataza mambo machafu na tabia mbaya. Kwa hiyo mtu kama anasali tabia mbaya, ndio baada ya sala. Kadhalika zaka inamfanya mtu au ina tabia njema kwa wenziwe, wamzoee, azoee, awape, wapokee, tabia njema hiyo. Kadhalika saumu vile vile, Mtume akasema man lam yada qawla zur wal amala, mtu mwenye kufanya mambo uongo na uchafu na kufanya kazi, maana uongo tabia mbaya, huyu mtu kama huyu Mwenyezi Mungu hana haja ya saumu yake. Hata hija vile vile. Nimalize kisa siku moja, Sheikh mimi nilikuwa hija mara moja katika maisha yangu, mara moja basi, nibahatika mara moja, sikubahatika tena. Basi nilikwenda na mama yangu, jua kali mvua kwa kweli. Mama yangu wakati huo alikuwa na kensa, alishapiga mionzi ile, apona nini ushandoa, lakini nikasema na mimi nataka kwenda, naweza mama, naweza kwenda, kwa twende mama basi. Basi tunahangaika kule katika viwanja, mama mpaka pombe unaona moto umejaa pombe nyeupe, anaambia Abdallah, naona kiu, na watu wanakwenda, hakuna pahala pa kurudi, ukirudi hivi unasukuma ndio mambo ya Maka. Sasa nafikiri jamani, nimtafutie mama maji au twende? Nikafika pale nikasema hapana, mama ni mama, kazidiwa. Unamwona kabisa huu moto uko kwa povu la. Nikachukua ile, nikaingia pale katika mahala kwenye maji ya kabili yale ya maji, watu wengi wako pale. Basi na mimi mrefu nikapeleka mkono nikashika maji. Sasa ule mkono naurudisha, kuna kina mama fulani, haifai kusema kabila gani, kuna mama fulani ule mkono uko juu yao, ule mkono katikisika ile maji kidogo akamwagia kwa kichwa chake. Basi yule mama aligeuka akaniangalia, akaona kwamba huyu Mswahili hata Kiarabu hajui, inaonekana huyu katika washenzi wa Afrika, akapigana na mimi. Nasema kwa sababu ya yale aliyosema, akasema laanaka Allah. Katika hii shekhe, katika nini hija, anaambia laanaka Allah, Mungu akulaani. Nikamtizama nikamwambia ya rahimaka Allah, Mungu akurehemu. Basi yule mama akamwambia lo, unafahamu maana yake yule bonge la dudu alifahamu hili talitukana tu. Mimi nikamwambia nini? Rahimaka Allah, Mungu akurehemu. Basi alikuwa mdogo yule mama, nageuka na kwenda hivi, natazama mpaka akageuka nyuma kabisa, kisha akatulia sasa, kakosa sura. Neno kama hili unatoa laana katika haram. Mtume anasema kwamba man hajja falam yarfuth walam yafsuq, mtu atakayehiji hali ya kuwa hakutukana, alisema mambo mabaya, akarudi kasema dhambi zake, huwa unatoa laana mbele ya nini katika haram. Kwa hiyo kashindwa ule uvumilivu na subira, karibu jana maskini kamwonea huruma. Kwa hiyo hata ibada ya hija vile vile inamfanya mtu awe tabia nzuri, aishi na wenziwe, wavumiliane, wawe pamoja katika maisha yao. Inshallah ni sababu saba tumetaja, nadhani zinatosha kwa sababu muda na vile umekwenda sana. Subhanallah wa